Ni kweli ni jambo la msingi kwa kweli kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kumaliza ligi salama. Kiukweli safari ya ligi ilikuwa ni ndefu sana, ilikuwa na milima, mabonde na mito na kufanikiwa kumaliza salama. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri ligi ilikuwa ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu sana. Kiukweli ligi haikuwa rahisi kama ambavyo mlivyoiona. Nafikiri maana ligi kuwa ngumu na sisi tumeweza kushindwa kutetea ubingwa wetu. Kwa kweli hakuwa msimu mzuri kwetu sisi. Kwa hiyo nafikiri cha msingi tumemaliza salama, sasa ni kuweza kujipanga kwa ajili ya msimu ujao.
Okay, kuhusiana na kikosi hivi sasa, kikosi kitakwenda wapi, lakini pia nini wanatarajia kambini, kama ambavyo tumesikia mshahara kwamba wachezaji watakwenda kupumzika?
Ni kweli kuna mapumziko, si nafikiri kama ya wiki mbili. Baada ya hapo nafikiri timu itarejea Dar es Salaam na kuweza kuanza kambi. Wapi kambi inakwenda mpaka sasa hivi hatujajua, lakini ndani ya siku mbili tatu tutajua kambi inakwenda wapi. Lakini mpaka sasa hivi nafikiri wachezaji baada ya kumaliza ligi watoto wamepewa likizo kwenda kuangalia familia zao na then kuweza kuja kwa ajili ya msimu ujao.
Hali ya wachezaji kama ambao wana majeraha mfano Dilunga watarejea kambini?
Nafikiri karibuni majeraha wote mpaka pre-season inaanza watakuwa tayari, isipokuwa nafikiri Dilunga hatutakuwa naye kwa sababu ni mtu ambaye alifanya operation ni muda mrefu, amepewa karibuni miezi 6 au 7 8. Kwa nafikiri hatakuwepo, lakini wote ambao walikuwa injuries na imani kuwepo kambini kwa ajili ya msimu ujao.
Okay, umekaa na kikosi toka ambavyo ameondoka Pablo Franco. Vipi kuhusiana na hali ya wachezaji, viwango vyao na kwa michezo hii ambayo umekaa nao, unaona labda kuna ongezeko lipi ambalo wamelipata wakiwa chini yako?
Nafikiri wamekwenda vizuri wachezaji niliokuwa nao katika mechi 5 zilizopita, wamekwenda vizuri kabisa na wameonyesha uwezo wao na viwango vyao vimekuwa vizuri. Kwa hiyo swala la nani atakuwepo katika msimu ujao na nini ni kamati ya usajili ambayo tayari wanayo ripoti. Kwa hiyo tusubirie muda utakapofika, kila mtu atajua nani yupo na nani hayupo.
Wa kigeni ambao wanakuja?
Nafikiri ndio tusubirie nani baada ya msimu umekwisha, baada ya wiki moja najua mtajua nani atakuwepo, nani kaingia na nani katoka. Kwa hiyo nafikiri tufanye subira, siku itakapofika kila kitu kitakuwa kiko wazi. Asante sana.